Moja, kwa upande wa serikali au BASATA, kwa utaratibu tunafanya kazi kwa kuzingatia maandishi na vitu ambavyo vinakuja rasmi. Kwa hiyo hili halijaja rasmi na ni ushabiki. Ni ushabiki kwa sababu hata wenyewe ukiangalia kwenye ni mashabiki wanaogongana, wanagombana, na ndio huwe kama Simba na Yanga kwa mfano.
Yeah,
Kwa hiyo ushabiki huu unaopelekea wao wenyewe mashabiki wanaona kuwa na timu hii na timu hii, tunaliona, lakini kwa sababu halijaja rasmi,
Yeah.
likija rasmi tunalishughulikia, lakini ukikutana na wao wenyewe wako safi.
Wako safi. Yeah.
Unaona, hao ni mashabiki tu, ni kama wachezaji wa Simba na Yanga wakiwa nje, na wale ni wachezaji wako kwenye tasnia moja, ni marafiki, wanakaa pamoja, wanakula pamoja. Ni kama wana michezo wa ngumi, wewe ukiwa nje unaangalia wanapigana kweli, lakini ule ni mchezo. Kwa hiyo hii ni tuseme mimi naiona kwamba ni ushabiki wa mashabiki ambao kimsingi huwezi kuwazuia na kimsingi inapelekea, lakini sijakaa kama kwa sababu hakuna aliyelalamika.
Yeah.
Kimsingi sisi ni walezi wa wasanii. Mmoja angelalamika tungeita upande mwingine na mameneja wao. Mameneja wao ni watu ambao tunakaa, tunaongea, tunashauriana, mameneja wote. Kwa hiyo kimsingi mimi nalitizama kama ushabiki wa mashabiki, na ndio watu wanaoingia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo sidhani kwamba kuna mahali meneja wa Diamond ameandika kuhusiana na bifu hiyo kwenye mtandao.
Asante sana.
Sidhani kwamba meneja wa Alikiba amezungumzia. Kwa hiyo tunafanya mambo kwa official.